Bana, karibu kwenye sehemu maalum. Tumekutana na Anezelita kama sikosei, na leo ana ugeni mkubwa sana, amemleta mpishi wa keki kutoka Uturuki anaitwa Chef Tuba. So tuna mengi ya kumsikiliza yeye kwa sababu ndo amemleta na lengo la kumleta ni nini, na Watanzania wana vingi wanatamani kuvifahamu kuhusiana na huyu Chef Tuba. Mambo vipi Anezelita?
Safi za kwako?
Safi kabisa, uko poa?
Safi, tunashukuru.
Bwana, tukupongeze sana kwa hii hatua ambayo umeichukua ya kumleta chief au mpishi wa keki kutoka Uturuki. Yes. Kwanza tueleze target ni nini so far na kwa nini iwe yeye?
Unajua mimi na host cake competition, kama ushawahi kuisikia mashindano ya keki, naamini wengi wanaifahamu. Kwa hiyo tumeshafanya season 1 na season 2 ambayo ilikuwa 2018 na 19. Kwa hiyo mwaka jana na juzi tulipumzika kidogo kutokana na magonjwa na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunavuta nguvu na kujiandaa, tunafanya East African Cake Competition. Kwa hiyo ni competition ambayo ita include wa Tanzania, wa Uganda, wa Rwanda, Burundi na Kenya. Nchi zote za karibu ambao mashindano yatafanyika hapa Tanzania. Kwa kushirikiana na Azam tumemleta huyu mpishi ili awafundishe wa Tanzania ili tunapoingia kwenye mashindano tuweze kuiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo dhumuni kubwa la kumleta huyu Mturuki ni kwamba aweze kuwafundisha Watanzania ili tunapoingia kwenye mashindano tuweze kuiwakilisha vizuri Tanzania.
Before ya kumzungumzia huyu mpishi wa keki, tuzungumzie target ya upishi wa keki. Kwanza izungumzie in general biashara ya keki kwa Tanzania na East Africa, kwa sababu nimeona watu wengi wametoka Kenya hapa, kutoka Arusha na wapi. Biashara ya keki imekaaje? Wengi tunafahamu labda keki ni kwa ajili ya matukio tu, labda mwisho wa mwaka na nini. Umeichukua kama serious sana. Ni nini unahisi biashara imekaaje na kwa nini wewe?
Unajua watu wengi wanapenda kukariri, na kwa nchi yetu ama tuseme kwa nchi ambazo zilizokuwa karibu na Afrika hawapendi kuthaminisha kitu cha mkono, lakini ukiangalia thamani ambayo nchi za wenzetu wanaipa kitu cha mkono ni kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mimi nilitamani sana tubadilike kifikra kwamba tuibadilishe itoke kuwa kwamba ni hobby tu, lakini iwe ni kazi ambayo inaweza kumlisha mtu, ikamsomesha mtu na inaweza kuendesha maisha ya mtu. Yaani kwa mimi nilitamani sana nibadilishe iko kitu, ndio maana nimetumia nguvu kubwa, nimetumia gharama kubwa kumleta, na imechukua kama miaka 3 ama 4 kumleta huyu Chef Tuba. Ni muda mrefu ambao nazungumza naye, lakini ni kwamba ratiba yake ilikuwa tight sana. Kwa alhamdulillah kwa mwaka huu tumefanikiwa kumleta. Kwa hiyo ningetamani sana Watanzania waitumie hii fursa, kwa sababu vitu kama hivi haviji mara kwa mara. Na tutajifunza mengi kwa sababu wenzetu wameendelea, na she's an international chef, ana tuzo nyingi sana, anatengeneza keki nyingi, na keki anazotengeneza yeye sio keki za kawaida. Anatengeneza keki za kuchonga mtu, anachonga kitu, yani chochote anachokishika yeye anaweza akakitengeneza kikawa keki ya.
Sawa. Ukimzungumzia huyu chef kwanza watu labda watatamani kufahamu ni wa kukodi? Yaani ni mshikaji wako au ni vipi? Na imekuwaje umemapproach miaka 3 na akakubali sasa hivi?
Sio mshikaji wangu, mimi nimemwona tu kwenye mtandao anafanya kazi nzuri, nikatamani sisi wa Tanzania, kwa sababu mimi niko kwenye section ya keki sasa hivi ni mwaka wa 4 ama wa 5. Ni kazi zangu tu haziniruhusu mimi nikafanya mambo ya keki, lakini ni kitu ambacho nakipenda, na ndio maana nilianzisha mashindano ya keki ili kuwainua watu ambao wapo nyumbani na wanahitaji kuonekana. Na tumefanikiwa, tumefanya season 2 na this time tunafanya East African. Kwa hiyo tunataka nchi yetu ijulikane na itambulike kwa swala la keki kama wanavyotambulika wa Nigeria, kama wanavyotambulika nchi zingine kwa kucraft. Tunataka nchi yetu pia ijulikane kwamba ukiitamka Tanzania, itamke kwamba Watanzania wanajua kupika keki, wanajua kusuka keki na wanajua kutengeneza keki.
Okay, nimejaribu kufuatilia kwenye Instagram yake, anajiita Rose nini?
Red Rose Cake. Hii ni brand yake, Red Rose Cake.
Red Rose Cake, yes, yeah. Anavyopika ni anapika sura za watu, majagi, kikombe, apples ama nini, ni chochote kile anaweza akapika. Nimeona mpaka kuna nini mamba pia, yes, sura za mamba. Sawa. Sisi tuna kila kitu Tanzania, tuna unga, wewe pia ni mpishi. Tunataka kufahamu kwa nini nyie msiwe na uzoefu wa kupika vitu kama vile na wakati mnaifahamu picha. Let's say ukaangalia sura ya dada yetu hapa, ukaitengeneza keki vile, nini ambacho kimepunguka?
Sasa kitu ambacho Watanzania labda ni kwamba tunakwama kwenye vifaa. Cha kwanza tunakwama kwa sababu hivi vitu vinahitaji crafting tools. Crafting tools zinamaanisha vitu ambavyo utaweza kuchonga. Tunahitaji rangi ambazo zinaweza kuonyesha uhalisia. Sio ukachukua tu rangi ya keki ambayo unatia kwenye icing sugar. Kuna rangi ambazo zinatengeneza uhalisia. Mfano kama hii dress ukiiona hapa. Hii yote ni keki.
Ni keki.
Umeona pale ile imekatwa ni kipande cha keki. Huyu pia aliyetengenezwa hapa ni keki. Kwa hiyo hizi rangi zote ambazo ziko hapa ni rangi zinazoleta uhalisia.
Na mtengenezaji ni yule.
Kwa hiyo kuna mtengenezaji ni yule ametengeneza hii na ametengeneza hii.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Vinahitajika kutengeneza hivi vitu. Kwa hiyo tumemleta yeye ili atupe mwongozo kwamba kuna kipi na kipi ambacho kinahitajika ili na sisi tukaweza kufanya haya yote anayoyafanya yeye. Kwa hiyo from there sisi wenyewe tunaweza tukajiongeza kwamba okay, yeye kafanya hivi, labda sisi tunaweza tukachukua hiki kikawa hivi. Vitu kama hivi huwezi ukafata formula. Vitu kama hivi huwezi ukafata formula. Vitu kama hivi yani unahitaji kujiongeza. Kwa hiyo wewe unaweza ukafundishwa kutumia unga lakini ukatafuta substitution ya unga. Yes.
Sawa. Anawapikia viongozi wengi sana. Nimejaribu kuona marais na watu kama hivyo. Unaweza ukatuambia connection ni kubwa sana. Unatamani wewe kumpikia nani keki? Yeye amewatengenezea, amepikia kina Trump, viongozi marais wengi, kina Macron kutoka Faransa na watu kama hivyo. Wewe?
Kiukweli mimi kama mimi natamani nitengeneze keki ya rais wetu Mama Samia, kwa sababu ni mwanamke ambaye amewakilisha nchi yetu na ametupa moyo kama wanawake kwamba tunaweza chochote ambacho wengine wamekifanya, kama ni wanaume ni wanawake, lakini wameweza, kwa hiyo na sisi tunaweza. Kwa hiyo mimi ningetamani kwa kipindi hiki nikatengeneza keki ya Mama Samia kwa sababu ni kipindi cha birthday yake pia.
Okay.
Wiki ijayo ni birthday yake.
Kuna mawili, kutengeneza keki kwa ajili ya Mama Samia rais wetu, alafu kuna kutengeneza keki yenye sura ya rais. Kipi? Kipi ni kipi?
Yote mawili. Yote mawili. Iwe keki na iwe keki yenye sura yake.
Umejipanga vipi? Maana unaonekana unafuatilia mpaka siku yake ya kuzaliwa. Umejipanga vipi? Unaweza kuambia
Surprise. Kuna surprise nyingi sana. Kwa hiyo stay tuned.
Okay, sawa. Tulikuwa tunazungumzia soko la keki Tanzania. Umetaja vitu vingi sana ambavyo Mtanzania akiangalia interview atajua ni vitu expensive sana. Unajua unaweza kutengeneza sura ya keki yenye sura ya rais wa Jamhuri wa Tanzania Mama Samia. Sidhani kama bei yake itakuwa ni hizi za kawaida, itakuwa ni expensive. Sasa watu wanaweza kuwa na ukakasi pale kuhusiana na bei na vitu kama vile. Hebu tuambie zitakuwaje?
Kwenye bei tutakapomaliza darasa itatupa estimate, kwa sababu kama kila darasa moja sisi tulikuwa tunachaji milioni 2,700,000. Lakini hata hivyo gharama ambazo Chef Tuba ameziinclude na vifaa ambavyo wanatumia kwenye kila keki, kila keki moja pamoja na gharama zake za kuja, accommodation na kumlipa yeye, kila mwanafunzi mmoja ina cost milioni 5 na ni almost 5 to 6 million kila mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo gharama ya kumleta, gharama ya kukaa, gharama ya tiketi yake, na wako wawili, yeye na assistant wake. Kwa hiyo watakuwepo hapa kwa wiki mbili. Kwa hiyo wewe ukifikiria hizo gharama zote, hata hiki tulichokifanya bado haijalipa kitu ambacho, yani haikulipa kiufupi. Lakini mimi nimefanya kwa sababu nataka kuimprove soko letu cha kwanza, na kwa sababu tuna matarajio ya kufanya East African Cake Competition. Kwa hiyo nataka Watanzania waitumie hii fursa kujifunzia hapa.
Okay. Gharama ya kumleta ni shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana. Hapana, I'll keep it a secret. Hiyo ni siri.
Okay, sawa. Kuna wengi pia wana matamanio na wana maoni yao pia kuhusiana na Anezalita. Wengi wakiamini ni mtoto wa kishua kuwa unafanya vitu simple. Unajua zile, huyu si mtoto wa kishua bwana, kumleta hivi ni simple tu. Unawaambia nini?
Kwenye maisha hamna kitu rahisi. Unaweza ukawa mtoto wa tajiri lakini ukawa huna access ya ule utajiri. Utajiri ni wa baba na wewe ni mtoto. Kwa hiyo baba pia ana malengo yake kwamba mimi nimezitafuta pesa zangu nitazitumia na watu wangu. Kama ni mwanamke, kama ni mtoto, hayo ni maamuzi yake. Kwa hiyo huwezi ukampangia mzazi kwamba wewe ni baba yangu, kwa hiyo mimi pesa zako nitazitumia. Iko kitu hamna. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kila kitu, kwenye kila mtu kwenye maisha. Uwe mtoto wa tajiri, uwe umeolewa na tajiri, uwe umetoka kwenye familia ya kitajiri, una haki ya kuwa na maisha yako mwenyewe. Kama ni maisha ya kitajiri, kama ni maisha ya kusema mimi najiendeleza mwenyewe kama mimi. Kama unafanya kazi, kama umeajiriwa, vyovyote itakavyokuwa, lakini kila mtu ana haki ya kuwa na maisha yake ili uweze kujipangia. Kwa sababu mimi sasa hivi ningekuwa ninaishi kwenye maisha ambayo nategemea mzazi, maana yake ningekuwa in control. Leo baba angeniambia sitaki usafiri, labda mwezi huu bajeti yangu haijaruhusu, siwezi kukuruhusu ukamleta huyu chef kwa sababu ni gharama kubwa. Kwa yeye pia ana haki. Lakini kuna vitu ambavyo mimi navipenda, kwa hiyo natafuta uwezo wa kuvifanya kwa njia ya kwangu mimi mwenyewe ili niwe free wa kuvitumia.
Okay.
Yes.
Sawa. Mimi nimeanza kumfuatia Anezalita kitambo sana. Namuona hizi kwenye hivi, ulishai kuuza jewelry zile vitu vya dhahabu na nini?
Hapana, sija.
Haujawahi? Okay, sawa. Unataka siku moja tukikaa tupate picha gani ya Anezalita? Vitu ambavyo unavifanya wewe. Yaani Mtanzania siku moja unavyo kwenye matarajio yako kwamba mtu akikaa akiwaza kitu fulani amwaze Anelita. Nini ambacho wewe unakifikiria yani siku Mtanzania akae aniwaze ni kwenye nini? Au tunategemea kumuona Anezalita yupi?
Mimi niko kwenye section tofauti. Niko kwenye interior designing, Nina co-brand yangu na kadi ambayo nimepartner na benki United Bank for Africa. Yes, na shule ya mapishi. Inshallah nafungua restaurant mwezi huu utakapoisha, akiondoka tu chef, inshallah nafungua restaurant. Kwa kuna vitu vingi ambavyo they are running na kuna vingine sijavitaja, yani it's secretive. So in all sections, yani kwamba sichoki kujaribu. Unaweza ukajaribu hiki kikakwama, ukajaribu hiki kikaenda. Kwa hiyo sichoki kujaribu. I am sure kwamba kuna vitu ambavyo navipenda lakini sipati muda wa kuvifanya. Kwa hiyo najaribu kuinvest in different parts. Tutaangalia na soko. Hiki kimeenda, hiki kimekwama, lakini muhimu maisha yanaenda.
Umesoma mapungufu mengi ya Tanzania kwa sehemu gani na ukaamua kukwama pale pale?
Mapungufu gani labda?
Kwenye hizi biashara ambazo unafanya wewe, unahisi wapi wewe umeona hapa nitaboresha, nitaboresha nini, sisi tunakwama?
Mara nyingi kazi zangu zote ninazozifanya zinatokana na, yani naangalia soko, naangalia kitu ambacho kina upungufu. Kama mimi kufungua restaurant hapa kwangu, nikiangalia almost mtaa mzima hapa mjini hamna restaurant ambayo wafanyakazi wengi labda wa benki, wafanyakazi wa makampuni mengi ambao yapo hapa kwenye maofisi hawapati kile chakula ambacho ni wana deserve au affordable, umeelewa? Kwa hiyo mimi nikaona niitumie ile kama fursa ili kupata watu wengi. Na kwenye swala la interior designing, kipindi ambacho mimi nimeanza kulikuwa hamna interior designer kabisa. Kwa hiyo mimi niliingia na nguvu mpya, nika create vitu vingi, nika bring vitu vingi vya interior designing. Na kwenye swala la prepaid cards ambazo mimi nimezianzisha, nilikuwa nasafiri sana, kwa hiyo nilikuwa napata changamoto ya kupokea pesa nikiwa safarini. Kwa hiyo nikaianzisha prepaid card kwa wanafunzi ambao wanasafiri kwenda nje, kwa wafanyabiashara ambao wanasafiri kwenda nje. Kwa hiyo imerahisisha kwamba unaweza ukareceive pesa ndani ya sekunde 2. Yaani kwamba wewe uko hapa, mimi niko Dubai, unaweza ukanitilia pesa mimi nikaipata Dubai ndani ya 2 seconds. Yes, kwa kadi yangu. Kwa hiyo ni kadi ambayo inatumika international, ukiwa Uganda, ukiwa Kenya, ukiwa USA, kokote. Kwa hiyo utatoa pesa ya currency uliokuwepo. Mfano ukiwa Dubai utatoa dirham, ukiwa America utatoa kwa currency ya, yes.
Sawa, tumalize labda keki, gharama zake zikoje za keki zako wewe? Tuachane na hizi ambazo zinakuja kufundishwa sasa hivi, zile ambazo zipo. Gharama zako zikoje na kubwa sana ni ngapi na ndogo sana zinaanzia ngapi?
So mimi sina bakery. Mimi najaribu kusupport bakers ambao wako nyumbani, bakers wa chini, najaribu kuwapa network, najaribu kuwapa impact ili nchi yetu iweze kuwakilisha kwa masuala ya keki. Nabadilisha mfumo kwamba keki sio kitu ambacho utakifanya just for fun. Nataka iwe kitu ambacho mtu anaweza kujiajiri na akaendesha maisha yake kwa kutumia keki.
Mume wako ana mchango gani katika shughuli zako unazozifanya?
Mume wangu is very supportive, alhamdulillah, kama mlivyomuona amenisupport kuanzia mwanzo na ananipush kwamba do this, do this, hata kama kuna vingine mimi mwenyewe nakuwa na sita, nasema da nitaweza kweli, lakini ni mtu ambaye ananisupport kwa kazi zangu zote, kwa kila kitu ninachokifanya. Yes.
Na chochote cha kumalizia labda kwa watu ambao wanatamani kujua location na vitu kama hivyo?
Ofisi yangu iko Samora, ipo Mkwepu Street, ni Mkwepu hii ya baharini, na contact zangu ziko kila sehemu. Namba yangu ni 0714 48 38 28 ama 0710 10 10 10.
Majina naitwa Manka Rajabu, maarufu kama Manka Cakes. Mimi ni mpishi wa keki kwa hapa Dar es Salaam, napatikana Msasani. Kwa siku ya leo tumekuwa na ujio au tuna ugeni kutoka kwa Chef Tuba ambaye ni mtengenezaji wa keki maarufu, keki za aina mbalimbali za maumbo ya aina mbalimbali. Tumefurahi sana kuwa na ujio huu wa Chef Tuba kutoka Uturuki, na tunafurahi kwamba tunaenda kujifunza vitu vingi ambavyo vitapanua soko letu na itabadilisha tasnia nzima ya soko la keki kwa Tanzania.
Tunashukuru kwamba sasa hivi Watanzania wanauelewa. Na ninavyosema wanauelewa, yani wanapenda kutoka out of their comfort zone tuseme. Yani badala ya mtu kuagiza labda ile keki ya kawaida tu ya round au ya square ama ya nini, yani kuna watu ambao wana hiyo daring effect ya kwamba naomba nitengeneze labda hata keki ya kikapu cha matunda. Kwa hiyo nadhani kutokana na ujuzi huu tutaweza pia na sisi kama waokaji tukali meet hilo soko, hizo matamanio yao, yani hizo expectations za wateja kwetu tunaweza tukazimeet. Kwa hiyo nafikiri kwa soko la Tanzania lina deserve.
Masomo haya ni ya juu, hata kama kwangu mimi pia nikiwa nimesoma pale Kenya sikutumia hela kama hizi. Ni masomo ya juu kabisa kuwahi kufanyika hapa ukanda wa East Africa. Kwa hiyo ni 2,750,000 kwa siku tatu kwa mtu mmoja.
Yes, kwa hiyo tumelipa.
Na mnaona kuna faida.
Hakuna kitu cha bure na tunaona kuna faida kwa sababu tukikalkulate hapa kuna watu, kuna wanafunzi zaidi ya 20. Hata kama Watanzania hawana hela, mimi nikienda na mimi nikawafundisha 500,000. Nikipata wanafunzi 10 tu nina milioni 5. Kwa hiyo nitakuwa nimesharudisha.
Uko mbali.
Yaani inarudi, nina uhakika inarudi.
Okay. Lengo ni nini la kutengeneza keki? Mnataka nini? Wenyewe watengeneza keki.
Okay, swali zuri. Sisi unajua Tanzania tumechelewa kidogo. Niliwahi kuongea na machefu wakasema tumechelewa kwa sababu nchi nyingine nyingi zimewahi kuendelea, Nigeria, South Africa, Ghana, lakini sisi tumekuwa na keki za kawaida miaka mingi. Lakini kwa sasa tumenyenyuka juu, tunakuja juu. Kwa hiyo tunataka tuende kimataifa. Sio mtu anatoka Marekani ana sherehe yake pambe nzuri, anafika hapa anasema keki itoke Marekani ama Nigeria. Anafika hapa na keki anapata hapa hapa, na sisi tunapata ajira kupitia sherehe hapa.
Asante sana.